Na kwa mara nyingine, msikilizaji wangu, tuzame zaidi katika kuangazia maudhui ya elimu kama ilivyosawiriwa na mwandishi huyu katika riwaya yake Chozi La Heri. Tuambie kwamba masomo ni ile hali ya kwenda shule na kuelewa mambo ambayo unafaa kufanya na ili kupata maarifa, kuonyesha kwamba masomo humfungua mtu mawazo na kuwa na maadili mema. Tuambie kwamba masomo ya Umu katika shule ya Tangamano, hapo anashauriwa na Mwalimu Dhahabu umuhimu wa kutia bidii katika masomo, hasa ikizingatiwa kwamba ni baada yake kutenganishwa na familia yake. Kumbuka kwamba ni baada ya kifo cha Runga na baadaye mamake huyu Umu anapotea. Hivyo mwalimu anamshauri Umu kwamba swala la muhimu kufanya sasa ni kusoma na kupata maarifa ili kuendeleza maisha yake ya baadaye. Katika ukurasa wa 128 tuambiwa kwamba Umu anaenda kusoma masomo ya chuo kikuu nchi za ughaibuni. Tunakumbuka kwamba hapa ni baada ya kupangwa na yule aliyekuwa mwanawe Ridhaa kwa jina Mwangeka. Tunaambiwa kwamba anamaliza chuo kikuu na anaenda ughaibuni kuongeza masomo yake. Hivyo kwamba mwandishi anaona masomo kama ufunguo katika karne hii ya 21. Katika kuangazia pia masuala ya elimu ama masomo katika tamthilia hii, ukurasa wa 146, Pete anazungumzia umuhimu wa elimu hata ingawa anaozwa kwa mzee aliyemzidi umri. Kumbuka kwamba huyu Pete aliweza kuozwa kwa mzee Fungo. Tunaambiwa kwamba Fungo alikuwa tayari na wanawake watatu. Tunaambiwa kwamba aliozwa na wajomba wake baada ya bibie kususia. Ikumbuke kwamba huyu Pete alikuwa aozwe ili wapate pesa za kusomesha ndugu zake. Hivyo anaona kwamba masomo yana umuhimu, ingawa dhana yake kusoma imempiga chenga. Tuendelee na somo hili pia tuangazie umuhimu wa taasisi mbalimbali katika kuendeleza maudhui ya elimu. Katika ukurasa wa 193 mwandishi anaangazia chuo kikuu cha Mbalamwezi ambacho kinachapisha miswada, na tunaambiwa kwamba Naomi ambaye alikuwa ni mamake Umu, Dick na Mwaliko, anapohangaika katika kuwatafuta wanawe, anaanzisha biashara ya kupiga chapa kando ya chuo kikuu hiki cha Mbalamwezi. Anapiga chapa na kuisarifu miswada pale. Mwandishi pia anatuelezea namna Ridhaa alivyopepea katika ngazi za elimu hadi kuwa daktari mtajika. Kumbuka kwamba Ridhaa ana shahada ya udaktari na pia ana shahada ya uzamili ambayo inahusika na maswala ya upasuaji. Hivyo kwamba mwandishi amemwangazia Ridhaa kama mhusika ambaye kwa kweli amefanya bora ama ametia fora katika maswala na elimu. Katika kuendeleza pia maudhui ya elimu ama masomo, tunaambiwa kwamba katika ukurasa wa 168, baada ya huyu mwaliko kung'atuliwa kutoka kwa makucha ya Bikang'ara wakiwa pamoja na kijakazi Sauna, familia ambayo inamchukua familia ya Tendi Mwangemi na yule Neema, tunaambiwa kwamba anaendelea na masomo yake hadi akafika kiwango cha chuo kikuu. Tunaambiwa kwamba anahitimu katika shahada ya uzamili katika maswala ya taaluma ya mawasiliano. Katika ukurasa kati ya 67 na 98, mwandishi anaangazia maswala na elimu anapomwangazia Lunga Kiriri Kang'ata. Kumbuka Lunga Kiriri Kang'ata tuliposema katika mtiririko kwamba alikuwa ni mwana mazingira ambaye pia alikuwa ni mwanawe Kang'ata. Tunaambiwa kwamba amepata elimu na kwamba alikuwa ni amri jeshi wa kuyatetea mazingira. Anawahutubia wanafunzi umuhimu wa mazingira, isipokuwa wakati mwingine wahusika kama Kimondo walikuwa wanashangaa inakuwaje wewe Lunga unahutubia wanafunzi kuhusu umuhimu wa kulinda mazingira na yeye mwenyewe unaharibu mazingira kwa kukata na kupanda mimea kila mahali.
Hivyo Lunga hapa, Lunga Kiriri Kang'ata anatumia nadharia ama uwezo wake wa kuwa na elimu kuelimisha watu umuhimu wa kuhifadhi mazingira. Katika ukurasa wa 124 mwandishi pia anaangazia maudhui ya elimu. Atuambia kwamba Dick amehitimu katika chuo kikuu cha kiufundi ambako aliweza kujifunza masuala ya teknolojia na mawasiliano ya simu. Kumbuka kwamba Dick ni mmoja wa wanawe Lunga Kiriri ambaye aliweza kutekwa nyara na huyu Kijakazi Sauna. Tuambiwa kwamba baadaye Kijakazi Sauna anampitisha kwa mzee Buda ambapo anafanya kazi ya ulaguzi wa dawa za kulevya. Lakini tunaambiwa kwamba anakuja anaacha kazi hiyo na anaenda katika chuo cha kiufundi na kusoma masuala ya teknolojia ya simu, yaani masuala ya teknolojia ya mawasiliano ya simu, na anahitimu. Sasa yuko katika hadi uwezo wa kwenda ughaibuni na kununua vifaa vya umeme na kuja kuziuza baadaye na kupata faida na kujiendeleza kimapato na kiuchumi. Pia vile vile mwandishi katika riwaya hii ameweza kumwangazia Mwangeka. Tunaambiwa kwamba Mwangeka ana shahada ya uhandisi, na ni katika maelezo yake ambayo unaambiwa kwamba Mwangeka huyu amewahi tengeneza kigari ama kigari fulani cha kujiundia akiwa shuleni, ambapo alishirikiana na binamuye Mwangemi. Mwandishi pia katika ukurasa wa 61 anazungumzia kuhusu Lili Nyamvula. Wakati Lili Nyamvula unajua na Mwangeka, tunaambiwa kwamba Lili Nyamvula alikuwa akisomea shahada ya wanasheria kabla hawajawana na Mwangeka. Tunaambiwa kwamba ndoa kati ya Lili Nyamvula na Mwangeka ilikuja ikavunjika baadaye baada ya mauko ya huyu mwanadada. Mwandishi pia katika kuhitimisha maudhui ya elimu ameangazia nafasi ya walimu katika kuwaelimisha watoto mayatima. Anasema ni swala ambalo ameliangazia kwa kina. Kwa mfano Mwalimu Dhahabu anawashauri wanafunzi, anawaambia umuhimu wa kutia bidii katika masomo, na ni kwamba masomo basi yanaonekana kama ufunguo wa jamii na ufunguo ambao utaweza kuwapa uwezo wanafunzi na watoto na kizazi kijacho labda katika hali ya kujielewa. Basi maudhui ya elimu, maudhui ya masomo tunatia kikomo hapo, tuangazie maudhui mengine.